Inawezekana unaamini kuna nchi kutokana na ukubwa wake au uwezo wa kiteknolojia basi haziwezi kukumbwa ama kusumbuliwa na jambo lolote lile. Nikwambie tu kwamba kuna baadhi ya matukio hata nchi hizo kubwa zimewahi kushindwa kupata majibu yake mpaka leo. Mojawapo ni tukio la utekaji ndege lililowahi kufanywa na Dan Cooper kutoka nchini Marekani, ambaye hajawahi kupatikana wala kujulikana alipo kwa zaidi ya miaka 54. Huyu jamaa aliripotiwa kuteka ndege ya Northwest Orient Airlines Novemba 24, 1971 huku akitoa sharti la kupewa shilingi milioni 516 na parachuti 4. Nikisema parachuti manake ni ile miavuli ya kuruka kwenye ndege ile. Sasa Cooper aliingia kwenye ndege hiyo kama abiria wa kawaida, lakini baadaye alimpatia mhudumu mmoja wa ndege kipande cha karatasi kilichokuwa na ujumbe kwamba ndege hiyo imetekwa na ana bomu linaloweza kuua watu wote endapo hawatafuata maelekezo yake. Rubani wa ndege alifahamishwa kuhusiana na ujumbe wa Cooper na alimpatia fedha alizohitaji pamoja na parachuti 4 walipotua kwenye uwanja wa Seattle, Washington DC. Sasa baada ya kupata hela alizokuwa amezitaka, abiria 36 na wafanyakazi wawili waliruhusiwa kushuka kwenye ndege, huku wafanyakazi wanne wakibaki ikiwemo marubani wawili, injinia mmoja pamoja na msaidizi. Ndege ikaanza tena safari kuelekea Mexico kwa maelekezo ya Cooper. Sasa hapo akaagiza safari hiyo ifanyike chini ya futi 10,000 kutoka angani. Na wakati wakiwa angani, Cooper akaamua kuruka kwa kutumia zile parachute na kuachana na ile ndege ikiendelea na safari zake. Na kutokea hapo haijawahi kujulikana alikopotelea. Wapo waliodai huenda alifariki dunia kutokana na hali mbaya ya hewa ya siku hiyo, kwa sababu kulikuwa na mvua pamoja na upepo mkali, huku sehemu aliyoshuka ikizungukwa na pori kubwa sana. Fast forward mwaka 1980, familia moja iliyokota pesa zilizodhaniwa kuwa zilikuwa ni sehemu ya pesa ambazo alizipokea Cooper. Shirika la ujasusi la Marekani FBI walifanya uchunguzi kwa muda mrefu sana, wakakamata na kuwahoji baadhi ya watuhumiwa, na mwaka 2016 waliamua kuachana na kufunga jarada la kesi hiyo. Mkasa wa Bwana Cooper uliovutia waandishi wengi pamoja na watunzi wa filamu kutoka nchini Marekani na kwingineko duniani, ambapo kisa chake kilikuja kuwa ni chanzo cha kutungwa kwa filamu kadhaa ikiwemo DB Cooper Where Are You, ambayo inaelezea mkasa wote kuhusiana na tukio la kutekwa kwa hiyo ndege ambayo ilitekwa nchini Marekani. Unaweza kuitafuta filamu hiyo na kuweza kuangalia zaidi kuhusiana na kitu gani ambacho kilifanyika katika mkasa huo wa utekaji ndege.